Viatu. Nitakuonyesha kwa ndani the way vinavyokuwa, kila kitu nitawaonyesheni. Kwa hiyo mtulie, msubirie video ifike mpaka mwisho, niwaonyeshe maujanja, maunyama ambayo yanafanywa na Kamondo Furniture, au sio bwana? Hili ni kabati ambalo ni la nguo, milango mitatu, dressing table ambayo bei yake 380,000, ni kubwa, ina upana futi 4 na sturi yake hapo imetulia kabisa safi. Lakini pia kuna shoe rack ambayo hii pia inaingia mikoba na viatu. Let me show you kwa ndani the way vinavyo sound kwa kila kimoja, kuanzia shoe rack, dressing table mpaka kabati. Au sio bwana? Yetu kwa ndani na sound kama hivyo. Upande wa kushoto tunaweka mikoba yetu, au sio bwana? Hapo unaweka mikoba na kadhalika. Kulia unapanga viatu vyako. Hapo unaweza kukata pea 4 mara 1 2 3 4 5 6 mara 6, au kifosi unaweza pea 5 mara 6. Utagundua kabisa hapo pea 30 ukifosi zinakaa za viatu. Mikoba hapo unaweka mikoba 1 2 3 4, au sio? Mikoba mitano inakaa hapo fresh. Kwa hiyo shoe rack yetu ina sound ngeni sana kwenu hii finishing jamani, finishing ni hii hapa. Kamondo Furniture finishing ni hii hapa. Masuala mengine nafikiri mnayajua, ameyazoea kwamba Kamondo Furniture ni watu wanaofanya kazi nzuri. Hamna haja ya kuongea sana, finishing ndio hiyo hapo. Mimi leo naelezea tu na naonyesha tu kwa ndani the way vinafanana. Hii dressing table mnaijua nafikiri. Ina drawer tatu na milango miwili ya kuwekea vitu vingine vingine. Kioo ni kikubwa sana, lakini pia kuna sturi ya ukalia hapo chini wakati unafanya mandingo yako hapo, wakati unaendelea kujidress. Au sio bana? Kabati letu kwa ndani the way inavyo sound, let me show you pia the way inavyo sound kabati letu kwa ndani. Au sio bana? Kamondo Furniture si hakuna ambaye anatufukuzia kwa nyuma yani, au sio bana? Let me show you. Kabati letu kwa ndani inakuwa na sound kama hivyo, au sio bana? Kuna partition 4 upande wa kulia, lakini upande wa kushoto pia kuna partition 4, alafu hapo katikati kuna sehemu ya kuning'inizia nguo. Kuna hanger ya kuning'inizia, alafu chini pia kuna drawer tatu. Kwa hiyo hapa set ya bosi wetu tayari imekamilika, ndio hiyo hapo. Hivyo mimi niseme tu asante sana, nawashukuru sana wateja wangu ambao mnaendelea kutuamini Kamondo Furniture na kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kuwa chaguo lenu namba moja, hasa inapokuwa inakuja kabisa swala la mambo ya furniture. Tunaamini si waga tuwaangushi, sisi tunaamini hivyo kwamba waga tuwaangushi. Lakini pia niwakaribishe wateja wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanatamani kufanya kazi na sisi lakini wanasita. Mimi niwaambie tu karibuni sana Kamondo Furniture, tunafanya kazi kwa wakati, kwa uaminifu, tunajali sana muda, lakini pia kazi zetu ni nzuri as you see kwenye video, finishing and everything, ndivyo hivyo hivyo inavyokuwa.